Mkutano wa kujadili kuundwa kwa mkataba wa kisheria dhidi ya uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na matumizi ya plastiki umeingia siku ya pili leo, kukitarajiwa kutoa mustakabali wa matumizi yasiyo lazima ya bidhaa hiyo. Mkutano huo unaendelea mjini Nairobi nchini Kenya, wakati ambapo shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na mazingira, yani UNEP, ikibainisha kuwa kila mwaka takribani tani milioni 400 za taka za plastiki huzalishwa duniani. Inaelezwa kuwa kati ya taka hizo tani milioni 8 mpaka 10 huishia kwenye mazingira ya baharini kila mwaka, hali inayofanya baadhi ya wana mazingira na wanaharakati kukusanyika kando ya mkutano huo wakishinikiza dunia kuondokana na matumizi ya bidhaa hizo. Ni kutokana na hali hiyo, Umoja wa Mataifa unaonywa kuwa iwapo hatua za makusudi hazitochukuliwa, takribani tani milioni 11 za plastiki zinazoingia baharini kwa mwaka zitaongezeka mara tatu katika miaka 20 ijayo. Huu ni mkutano wa tatu kati ya mitano inayotarajiwa kufanyika kwa lengo la kukamilisha majadiliano ya kupata mkataba wa kisheria kufikia mwishoni mwa mwakani, ambapo hivi sasa huko Nairobi wawakilishi wa nchi 175 wanakutana wakiwemo wajumbe kutoka Tanzania.
Azam TV, burudani kwa wote.